Ningependa kwanza kushukuru Wakenya wote mahali uchaguzi unafanyika. Kwanza kabisa, isipokuwa tumekuwa na shida kidogo kidogo hapa na pale kule Malava, lakini kwa wingi sana tumefanya kampeni zetu kwa njia ya amani ukilinganisha na sehemu zingine ambazo uchaguzi umefanyika. Kama kule Kabuchai kulikuwa na vita, nasikia mtu mmoja alipigwa risasi. Unajua kule Kasipul watu wawili waliuawa na sehemu zingine za nchi, lakini kwetu Malava tumekuwa na shida kidogo kidogo tu za usalama, lakini huwezi kusema kwamba zilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo kwa ujumla naweza kusema kwamba tumeendesha siasa zetu kwa njia ya amani huko Malava, isipokuwa tu watu wachache kule Shikuze na sehemu na Butali Chegulo ambako kumekuwa na shida kidogo kidogo. Asubuhi ya leo nimepokea habari ambayo sasa nimethibitisha kwamba ni ukweli kwamba UDA ikiongozwa na Farouk Kibet pamoja na Kevin Mahelo wameanza shughuli ya kuwahonga wapiga kura wa Malava, na Farouk Kibet amekuwa hapo Hamtua. Unajua Hamtua ni kwangu nyumbani kabisa. Kutoka kwangu mpaka Hamtua ukitembea kwa mguu itakuchukua dakika 15. Na Farouk anakuja kabisa kwangu nyumbani kukuja kuchukua na kupea watu shilingi 2000 ili wapikie mtu wao wa UDA kura. Mambo ya kutafuta kura yalisha jana. Na sasa leo yale Farouk amefanya na Mahelo Kevin wanafanya ni kujaribu kubribe wapiga kura. Tuko na ushahidi na hiyo mkutano na video zimechukuliwa na tayari nimetuma kwa IEBC Malava kuangalia kazi ambayo Farouk Kibet anafanya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wakaaji wa Malava kwamba kama watakuja na hizo pesa, vile tumekuwa tukiwaambia tu, nyinyi chukueni pesa. Kitu ambacho hamstahili kufanya ni kumpa mtu kitambulisho yako au namba ya kitambulisho chako, kwa sababu kitu ambacho tunajua wanajaribu kufanya ni kwamba wanataka kufanya biometric wa watoe kwa register, msipige kura. Alafu wanadanganya wananchi kwamba wakiandika namba yako na telephone number na ID namba yako, ukienda kupigia Farouk wanasema kwamba Safaricom itajua wewe umepigia Farouk, alafu wanakutumia pesa. Safaricom inaweza kujua mtu umepigia kura? Kura ni siri. Kwa hivyo wakija na hizo pesa, sisi hatukatai kwa sababu watakuwa wamezileta. Nyinyi chukueni pesa, juu ni pesa ambazo wameibia nyinyi wa Kenya. Ni pesa ya Linda Mama, ni pesa ya Edu Afya, ni pesa ya school fees wametoa, ni pesa ya SHA wanaiba, ni pesa ya housing levy. Hao watu ni wezi na hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwa hii serikali. Kwa sababu ikiwa nyinyi mnaamini kwamba wananchi wa Kenya wana haki ya kupiga kura, kwa nini mambo yote mnamwaka pesa ya wananchi Malava? Hata akikupa shilingi 2000 itakurudishia Linda Mama. Hiyo shilingi 2000 itakurudishia Edu Afya. Hiyo shilingi 2000 wameongeza 10,000 kwa school fees mwaka huu, itakulipia karo ya shule. Kwa hivyo nyinyi chukua hiyo pesa muziombee, alafu mnunue nyama mkule, maana msipoombea hiyo pesa ni ya wizi, ni ya umwakaji wa damu, kwa sababu mtu akichukua pesa ya hospitali na mtu akufe pale juu hana dawa hospitali, hiyo pesa imemwaka damu. Kwa hivyo hiyo pesa Farouk Kibet na Mahelo na watu wa UDA wana dispute kule Malava ni pesa ya damu na ni pesa ya wizi. Na ningependa kuambia Farouk Kibet na IEBC kwamba nimewapa dakika 30. Kazi UDA inafanya Malava ikome au vita izuke Malava. Watu wa Malava wako tayari kujilinda na nimesha activate kufikia 30 minutes kuanzia sasa. Kama hiyo vitu Farouk Kibet anafanya, aende afanye ujinga huko kwa Uasin Gishu. Sisi watu wa Malava tunapenda amani. Na yeye kama anafikiri sisi ni wajinga tuko maskini, atanunua watu wetu. Watu wetu wamekataa, pesa wanachukua, lakini kura watanipikia. Lakini hatutakaa chini tunyamaze. Mtu anavunja sheria. Sisi kama Farouk anavunja sheria, saa hizi tukiongea chief anaitwa Molenje pamoja na assistant chief wako pale Shivanga. Wanaita watu wakiwadanganya, wanataka kuleta stima. Wanaandika majina yao, wanawapatia pesa, wanataka kufanya kuiba kura na sijui wanafanya namna gani hiyo. Wakishatanganya watu wanaleta stima, alafu wanawapatia pesa, alafu wanaandika majina yao, wanachukua details yao na photocopy yao. Shivanga nikiongea saa hii hayo mambo yanaendelea kwa soko ya Shivanga. Na ninaambia Mlindo, huyo chief kwamba hiyo kitu awache kwa dakika 2 zijazo. Asipofanya hivyo tutamtoa hapo. Kwa hivyo Farouk Kibet na wenzako Kevin Mahelo, sisi tumeamua kama wakaaji wa Malava, kuanzia sasa tutakabiliana na nyinyi mtu kwa mtu. Hii nchi lazima iwe na sheria ambayo iko ina apply kwa kila mtu. Jana usiku askari walikuwa wanatembea kwa hoteli, ati wanatafuta bibi yangu, ati ako na mkutano kwa hoteli. Huu ni ujinga wa aina gani? Huu si ni ujinga tu. Ati wanatafuta bibi yangu ako na mkutano kwa hoteli Malava. Wanakuta watu wanakunywa pombe, wanasema no, nyinyi ni watu wa Panyako, mko mkutano na bibi ya Panyako.
Hata bibi yangu ni mgonjwa, hawezi kutembea usiku. Huu ni ujinga wa aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? William Ruto, kama wananchi wamekukataa, please just pack and go honorably because you will be one term. Hatuwezi kubali ujinga wa namna hii katika nchi yetu. Imagine wanatafuta mke wangu usiku. Watu hawana amani. Wale wanaunga mkono especially wa kike wamehamishwa kwa maboma yao, wengine hawaishi kwa maboma yao, lakini nimewaambia leo warudi kwa maboma, sisi tuta provide security kama serikali haiwezi kutupea security. Mfuasi wangu mwingine kule Ikoli alikuwa amehama, nimemwambia leo arudi kwa boma na familia yake, mimi nita provide security, kwa sababu hakuna vile tutakubali watu kufanyia sisi kama ati, yani mtu unakuja Malava, badala ya kuwacha wananchi wachague mtu. Kama serikali inaona imefanya kazi nzuri, watu wanaipenda, kwa nini kuhonga wapiga kura? Jambo lingine ambalo limetokea ambalo linaendelea sasa ni mambo ya wao kuleta ballot papers ambazo zimemakiwa, zimewekwa kwa mtu anaitwa Job Manyasi, zilitokea Matungu. Hizo ballot papers ni 10,000. Mimi nataka kuwasihi polisi wale wako genuine na IEBC wahakikishe kwamba hizi ballot ambazo zimemakiwa na Farouk Kibet na Wangwe na Bina Bwera zisijaribu kuingia Malava, kwa sababu sisi tuko imara na tuko tayari kukufa kwa ajili ya haki ya watu wa Malava. Jambo la mwisho ambalo ni hatari sana linafanyika saa hizi ni kwamba jamaa anaitwa Caleb Burudi ametoa number plate kwa gari yake. Jamaa anaitwa MCA wa Manda Shivanga Kivish ametoa number plate kwa gari yake ya Prado nyeusi, na gari ingine ya PA, Chief of Staff Busieka ambayo ni Nissan ametoa number plate. Hizi magari tatu zinatembea na afisa wa jeshi ambao wanakaa kwa Busieka, wanatembea usiku, hakuna polisi inafanya patrol sahi, lakini wao wanatembea usiku, wakipata mtu wangu ama hata bahati mzuri wakutane na mimi, wako tayari kuumiza mimi na kuumiza watu wa Malava, na tayari wamefanya hivyo kule Butali Chegulo. Kwa hivyo nataka kuambia huyu PA Busieka ambaye unaishi pale kwako, hao majeshi umeweka kwa nyumba yako, na tukuambia kufika 6 jioni leo kama wako watajua a people united can defeat any army. Hatutakubali ujinga. Kuna wengine Webuye wanaishi Sweet Waters 40 kutoka Nairobi. Kufika saa 12 jioni leo, kama wale goons bado wako Sweet Waters, hiyo hoteli will go into ashes. We are not joking. People of Malava must be protected. Now we kama leaders, I'm taking a leading forefront kuhakikisha kwamba nalinda watu wa Malava, kwa sababu wanataka kunipa uongozi, na huwezi kupewa uongozi kama huwezi kulinda watu wako. Kwa hivyo kuanzia sasa naambia polisi, maana polisi kwa ujumla wanafanya kazi nzuri, lakini watu wametumia wakora ndani ya security forces kuja Malava na cause mayhem, kuleta wakora kutoka Kayole, kutoka Kariobangi, Dandora, kukuja kuweka pale Sweet Waters Webuye, hiyo itawasaidia. Sisi tuko tayari kabisa kumenyana na hao watu, lakini kitu muhimu, naomba IEBC ihakikishe uchaguzi na uwazi. Alafu kitu yenye nilikuwa nasahau kitu ya maana sana. Wanasema kwamba wataharibu kits kwa area zangu ambazo niko strong zisifanye kazi na kwingine kura inapigwa, isipokuwa sijui wapi ndio niko hiki, kwa sababu mimi najua 7 wards zote niko strong. Sawa, wajamu basi, wajamu constituency mzima, mahali ambapo sioni hata battleground, hakuna battleground Malava. The win is so wide and so clear. Nashinda huyu jamaa wa kupiga nywele nyazi mahali Mkongole mahali atapigia kura. Ile the last poll imefanywa nilimshinda, alipata kura 5, mimi nikapata 10 out of 15 that were balloted. So yeye namshinda mpaka mahali anapigia kura. So wapi ndio nasema mimi stronghold? Kama unataka kuchamisha hizi mashini, chamisha constituency mzima. I am ahead in all 7 wards. Kwa hivyo nawasihi waandishi wa habari na waomba muendelee kufanya kazi nzuri, msiogope. You have done Kenya proud over years and we still trust in our media. You should not be intimidated at this time because this country is at the brink. We have the worst leadership since the independence of this country. And I regret as one of the people who put this government in place. A government that steals from mothers, steals from high school children, steals from everybody, steals from patients. It is not worth the salt. It is not worth being called a government. So we are saying as Kenyans, time for liberation is now, and we are going to fight for the rights of Kenyans. Thank you.
Labda hiyo video.
Niko nayo na nitawatumia pia, nyinyi mtakuwa nazo. Ziko mbili. Faruku akipeana pesa leo asubuhi.
Na kuna zingine pia mahali wanaenda tunahakikisha zimechukuliwa, kwa sababu mahali wanaenda, mimi si hii ni movement, ni mass movement. Kwa hivyo hata wale wanaitwa wakishachukua pesa wanapiga simu wanasema, unajua tumepewa pesa, tumechukua video, lakini kura ni yako. Kwa hivyo mimi niko na imani sana na IEBC ya Malava, niko na imani kabisa na IEBC ya Malava, lakini sina imani na IEBC ya Nairobi, kwa sababu hizi maballot zimemakiwa, zimetoka Nairobi na ziko na serial numbers ambayo ina tally na serial number ambazo ziko kwa polling station saa hii. So wakijamu ama walete vuruku, wanachukua hiyo kama wanakuja saa 11:30 wanaleta vuruku, alafu wanapiga watu kidogo kidogo, alafu wanaingisha hiyo maboksi yao, wanachukua yetu wanaenda nayo, because they have the same serial number. Hiyo inaweza toka tu kwa IEBC yenyewe, haiwezi toka nje. Nani anaweza jua kwamba serial number ya Manda polling station ni hii, ndiye atengeneze exactly another serial number? Hiyo inatoka kwa IEBC. Lakini ile kitu tunataka kusema ni kwamba tutahakikisha hizo ballot boxes mahali ziko hazitatoka. Asante.
So, inatakananga inakuja hapa.
Iko tu sawa, we tu unaangalia kamera, ni mimi nita control mic.
Mimi nataka kushukuru watu wa Malava kwa ile campaign tumefanya hii muda wote, na nataka kusema ya kwamba nimetembelea watu wa Malava nikiomba kura, wamenisikiza na mimi nimewasikiza, na ninawaambia kwamba niko tayari kuwafanyia kazi kama mjumbe wa Malava. Mimi nataka kuwashukuru kwamba kampeni ilikuwa ya amani, kampeni haikuwa na mambo ingine yote ya kuonyesha kwamba kuna tofauti kubwa ya kuanza kukosana. Lakini mimi nataka kujipongeza mimi mwenyewe kwa sababu hii kampeni kuwa na amani, mimi ndio nimeleta amani kwa hii kampeni. Upande hiyo ingine yenye tunapambana nao kwa hii kampeni, opponents wangu wamenitusi sana, wameleta vitisho, lakini mimi nimeonyesha leadership, nimeonyesha humility ya kusema kwamba ukiwa kiongozi lazima ukuwe example. Na ndio maana nimesema ya kwamba kama mimi ningekuwa kujibu hiyo matusi, kama mimi ningekuwa kuleta hiyo vita vile walikuwa wanaleta vita, Malava haingekuwa na peaceful campaign. Na nimeshukuru tumemaliza campaign jana vizuri. Saa hii tuna focus kwa election. Na mimi niko ready kwa hii election. Na ninajua nitashinda hii election kwa sababu nimefanya mambo yote yale inahitajika kwa hiyo campaign period, nikiomba kura watu wa Malava. Watu wa Malava saa hii wako tayari. Hata saa hii wako na uamuzi kwamba kiongozi atakuwa nani. Na mimi najua wanajua kiongozi ni mimi David Ndakwa, kulingana na vile nimewanyenyekea mbele yao, wanako na historia yangu na kulingana na maono yangu kwamba nikichukua Malava ikuwe kwa mikono yangu kama kiongozi mjumbe, nitasongesha Malava mbele, kwa sababu nimehakikisha nitamaliza miradi ile Mheshimiwa Malulu Injendi aliwacha, ndio nianze miradi yangu. Na Malulu kwa sababu alikuwa kwa serikali, hiyo mpango yote alikuwa anafanya na serikali. Kwa hivyo mimi nitaenda kwa records za Mheshimiwa Malulu nihakikishe kwamba mahali alianzia miradi ninamaliza yote, ndio nianze miradi ingine. Manifesto yangu yote imejulikana kwa sababu nataka kuletea watu stima, nataka kuletea watu maji, nataka kuletea watu mambo ya mabarabara, mambo ya masomo, walemavu nitawashughulikia, vijana nitawashughulikia, mambo ya ukulima nitawashughulikia, yote mama wajane nitawashughulikia kwa kuempower wakuwe na maisha mzuri. Mambo ya health nitaangalia nikishirikiana na county government. Kwa hivyo yoyote nimewahakikishia kwamba Malava I'll make it great again. Kuna propaganda zinatokea mingi sana kuhusu kampeni yetu vile iliendeshwa. Watu wana accuse timu yangu kwa mambo mingi. Mimi nataka kudismiss. Wamepanic.
Kama wanajua watashinda kura, wangojee uamuzi wa watu wa Malava. Walikuwa na timu yao, mimi nilikuwa na timu yangu. Hakuna haja ya kufuruka timu ya mtu mwingine. Kama timu yangu imeonekana ilikuwa na uzito mpaka wamepanic, wanatoa propaganda zenye hazina maana. Zingine zinataka kusikia watu kukucha kupiga kura. Mimi naambia watu wa Malava, uamuzi uko kwa mikono yenu. Propaganda haitasaidia, matusi haitasaidia. Mtu aseme ile kitu anataka kufanyia watu wa Malava. Na naomba muamuke asubuhi tarehe 27, mupige kura mahali mnataka. Na hasa sana mimi najua mnaamuka kunipikia mimi kura, kwa sababu kwa saa hii mmejua kiongozi ni nani. Na mnajua kiongozi ni mimi David Ndakwa mwenye nimeconduct mambo yangu ya kampeni, nikisema manifesto yangu bila matusi, nikisema kwa kuomba kura kwa kunyenyekea, bila kutoa sauti ile ya kushurutisha watu. Kwa hivyo mimi nasema mimi sina maneno na IEBC. IEBC, they are ready for this election. I'm very happy. Security apparatus, I'm very happy with them because wameweka measures so far, sijasikia hizo incidents mbaya. Na mimi nataka kuomba wapinzani wangu kwamba waache kupanic. Watu wa Malava nafikiria saa hii wameamua ni nani atakuwa kiongozi wao. Kwa hivyo wajaribu kuambia wananchi wakuche, wajitokeze, wapige kura kwa amani ili uamuzi ukuwe fair, free and credible kwa hii election. Kwa hivyo mambo mingi ya kusema kutaja fulani, wao pia watu wao wanapiga nao siasa ya kutaka kuchukua nafasi ya Malava. Mimi pia niko na timu yangu ya kutaka kuchukua nafasi ya Malava. Na mimi am my own man. Hii kitu ya kusema kwamba wao ndio wako na vifua sana, kuchipika kifua, bunga haitaki kifua, bunga inataka akili. Na serikali mahali niko hapo ndio Mheshimiwa Malulu alituacha. Na mbaanda watu wa Malava wameamua kuchukua mtu wa timu ya Mheshimiwa Malulu wa replace na yeye. Na wanajua ni kwamba hapo kuna maendeleo, hapo kuna president na hapo kuna serikali. Upande ingine hawana candidate hata wa president, hawana maendeleo na hawana serikali. Na tena they are confusing. In fact, my opponents are confusing watu wa Malava. Saa hii hatuendi kwa kura ya 2027, unaambia watu mambo ya His Excellency Ruto kama president, unaambia watu wanataka kudecide uongozi wa Waluhya. Kwani mimi natoka wapi? I'm just a Luhya also. Wanataka kusema mambo ya hii kiti yenye natafutwa saa hii ni mbunge wa Malava. Usiambie watu at 2027, usitaje Ruto kwa hii kuconfuse wananchi. Wananchi wanataka mbunge wa Malava na wameamua kwamba ni mimi nitapewa nafasi kwa sababu ya manifesto yangu, kwa sababu ya kunyenyekea kwangu. Mimi sina matusi, nimewasikiza, wamenisikiza na uamuzi saa hii wako nayo. Kwa hivyo I'm ready for election. Na mimi naomba nikiwashinda wakubali. Wanapenda kwenda kotini, I know. But nitawachapa na machini kubwa sana yenye hawata hata fikiria kwenda kotini. Propaganda mingi kwamba chifu anatumika. Chifu ni mpiga kura wa Malava. Chifu ni ako na kazi yake kwa administration. Administration ni serikali. So yeye pia ataenda kupiga tu kura kama mwananchi mwingine. Yeye pia ana haki ya demokrasia ya kuexercise. So ukianza kuwashurutisha kwa sababu wako kwa serikali, sio chifu wote ama administration yote itanipigia kura kwa sababu wako na democratic right ya kuexercise. Anasema goons, ati serikali imeleta goons ama timu yangu imeleta goons. Juzi alisema wametoka sijui Nairobi, amesema sio wametoka Kibera sijui wapi wamekuja. Hatujaona hawa watu. Yeye ndiye anataka kuleta hawa watu, kusikia watu wasikuje kupiga kura. Kama wewe ni mwanaume kiongozi, ambia watu kwamba kucheni mpige kura kwa amani na muamue. Lakini kusema ati watu wengine wameleta goons, ukisikia mtu anasema watu wameleta goons, yeye ndiye ameleta goons. Because so far where I am, hiyo mambo anasema goons, alisema hii maneno sijui kutoka wapi, sijui Kibera, sijui wamelete, sijaiona hiyo watu. Mimi sijaiona. Mimi nangojea siku ya kura. Saa hii tumemaliza campaign, tuko grace period ya watu kuchukua uamuzi, apatie watu wa Malava peace, waamue ni nani watapigia kura. Akishinda, nimesema akishinda sina shida, nitamsalamia na watu wa Malava, maisha yao iko important kuliko as an individual. Na mimi nikimshinda akubali, Saa hii asikimbie kotini kwa sababu ndamuacha na margin kubwa sana. I'm going to teach him a lesson wakati huu wa kupiga hii kura.
I'm accuse your team.
Kama bribery iko, aende kwa IEBC apeleke evidence, aende kwa polisi apeleke evidence. Me, I'm not accusing anybody. I've not even accused them. Me, I'm ready for election. I'm ready to face them and I've been facing them. Hata mimi sijawataja kwa kampeni yangu, sijai wapikia matusi. Na kama ana evidence yoyote ya kusema kwamba kuna malpractices, the law is there. Badala ya kukucha kurant, kupiga kelele kwa kila mahali. Najua kuna watu wengine wanakuanga kisirani kila wakati. So hii hata those are side shows. I cannot be diverted to such like attentions. But kura nayo nitashinda. Kura nayo nitashinda na wamesense defeat, that is why they are in a panic mode.